Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shule 20 za mkoa wa Pwani zimekabidhiwa kompyuta mpakato laptop 100 kupitia mradi wa Umoja wa Mataifa unaohamasisha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kufundishia. Mradi huo unaoitwa Global E-Schools and Communities Initiative unatekelezwa katika shule 40 za mikoa ya Pwani na Morogoro, ukilenga kumaliza matumizi ya chaki katika kufundishia. Akikabidhi kompyuta hizo baada ya walimu na wajumbe wa bodi za shule za sekondari kumaliza mafunzo ya TEHAMA, afisa elimu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abduli Maulid amesema shule zilizopewa vifaa hivyo ni zile zilizoanza kufundisha kwa kutumia teknolojia hiyo tangu mradi huo ulipoanza mwaka 2016.
Kwanza walimu, tulichukua walimu wachache katika shule. Sasa hao walimu wachache wanakwenda kuwafundisha wengine. Sisi tumesimamia walimu wote waingie katika ufundishaji wa kutumia ICT. Kwanza inarahisisha, alafu unaweza kufundisha wanafunzi wengi kwa muda mfupi. Wewe mwalimu kwanza unakuwa unaimarisha zaidi. Yeah.
Mratibu wa mradi huo mkoa wa Pwani Bahati Juma amesema mbali na kompyuta hizo, kila shule iliyopo kwenye mradi huo imepatiwa projekta kurahisisha ufundishaji. Naye mratibu wa mradi huo katika nchi za Afrika unaoitwa African Digital Schools Initiative, Senthil Kumar, anasema Tanzania ni kati ya nchi ambazo wanafunzi wake wanafanya vizuri.
The African Digital Schools Initiative project is being implemented in two regions in Tanzania, Pwani 20 schools and 20 schools in Morogoro region. So we started the program during 2016, but the official rollout started happening in 2017. The idea of this ICT integration into school is that how we can make the whole school transformation with the integration of technology. While one side we focus on the teachers' professional development, taking the teachers from technology literacy, knowledge deepening and knowledge creation level. On the other side, we work with the school board and then the heads of school to make the school moving towards e-initial to e-enable, e-confident and e-maturity.
Baadhi ya walimu wamesema matumizi ya TEHAMA yanasaidia kuongeza uelewa wa wanafunzi, lakini wanakabiliwa na changamoto kubwa ya umeme.
Tuliupokea mwaka 2017 mwezi wa 10 ndio ulizinduliwa rasmi, na mradi unalenga kufundisha kwa kutumia TEHAMA na kuwawezesha walimu na wanafunzi kuweza kufundisha na kujifunza kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mtihani ambao umeandikwa kwa mkono ili uweze kuchapwa. Lakini sasa hivi kila mwalimu anakuletea mtihani aidha kwenye soft copy au kwenye hard copy akiwa ameuchapa na kuprint. Lakini pia awali tulikuwa tunachakata matokeo manual. Lakini sasa hivi tuna mfumo, yanaingizwa mule, matokeo yanatoka yakiwa printed kabisa, kwa mzazi anapata matokeo yakiwa vizuri. Plani yetu ni kwamba tumeshaanza mchakato wa kutengeneza website ya shule ili kusudi hata baada ya kutumia makaratasi tuweze tu kuweka kwenye website, mzazi aweze kuaccess yeye mwenyewe.
Subscribe MCL Digital.